Kuna siku nilisimuliwa stori ya chura ambayo ilinifundisha sana. Kundi la chura lililokuwa linatembea, wawili kati yao bahati mbaya wakaangukia kwenye shimo refu. Vyura wengine waliobakia walipoangalia urefu wa shimo walikata tamaa. Wale wawili walioangukia kwenye shimo wakaanza kujaribu kuruka ili watoke, lakini ilikuwa ni kazi ngumu. Wale vyura waliokuwapo juu wakaanza kuwakatisha tamaa sana. Baada ya muda chura mmoja akakata tamaa, akakubaliana na ushauri na akafa. Huyu mwingine akaendelea kuruka. Kadiri wale chura wengine walivyokuwa wanamkatisha tamaa, ndivyo alikuwa anazidi kuongeza bidii. Hatimaye alifanikiwa kutoka na kila mmoja akashangaa. Wakamuuliza, "Uliwezaje kupata tumaini wakati tulikuwa tunakuambia haiwezekani?" Wakashangaa, kumbe alikuwa ni kiziwi. Yeye alikuwa anaona wanapiga kelele wakati anajaribu kutoka akizani wanamshangilia. Kufanya mambo makubwa kwenye maisha ni lazima uwe kiziwi. Leo amua kuwa chura kiziwi kwa kila kelele za mtu anayekukatisha tamaa.